بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1448, katika darsa ya kitabu Aqidatu Tauhid للعلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea na mada ya bayanu maana shahadataini wa arkanihima wa shurutihima wa muqtadahuma wa nawaqidhihima, na tulikuwa tumefikia rabi'an muqtada ash-shahadataini. Yarhamkallah, kile kinachowajibisha shahada ya la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Maana muqtadha, kile kinachowajibisha shahada ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kuna mambo ambayo anayetamka hii shahada yamwajibikia yeye kuyatekeleza. Yawezekana kuwa katika itikadi, yawezekana kuwa katika matendo. قال العلامة الفوزان حفظه الله تعالى: مقتضى شهادة أن لا إله إلا الله هو ترك عبادة ما سوى الله من جميع المعبودات المدلول عليه بالنفي، وهو قولنا لا إله، وعبادة الله وحده لا شريك له المدلول عليها بالإثبات، وهو قولنا إلا الله. Ukitizama kalimatu tauhid la ilaha illa Allah utakuta ina pande mbili. Ya kwanza muktadha wake au ya kuwajibishia wewe Muislamu kuacha kuabudu vyote visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika vile vinavyoabudiwa pasi na Allah vyote, na hii utaipata katika la ilaha. Ukiangalia upande wa pili ambao ni ithbat illa Allah, hapa sasa ya kuwajibishia wewe ibadatullahi wahdahu la sharika la, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, usimshirikishe na chochote. Almadlulu alaiha bilithbat. Na hii hapa kinachotuelekeza katika kufahamu hili ni ile sehemu ya pili ya shahada ambayo ni illa Allah, inayothibitisha ibada kwa Allah peke yake. Kwa hiyo ndio muktadha la ilaha illa Allah, kuwa uache kuabudu vyote visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika vinavyoabudiwa pasi na yeye, na umpelekee ibada Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Fakathiru mimman yaquluha yukhalifu muqtadaha, wako wengi wanaotamka la ilaha illa Allah lakini wakakhalifu kile kinachowajibisha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah au hii la ilaha illa Allah. Fayuthbitu al-ilahiyyata al-manfiyya lilmakhluqin, ukamkuta kuwa ule uungu uliokanushwa katika la ilaha yeye authibitisha kwa viumbe. La ilaha illa Allah yakanusha uungu kwa chochote kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuthibitisha kuwa anayestahili kuabudiwa ni Allah peke yake. Hawa Wakawa wathibitisha ule uungu uliokanushwa kwa viumbe, walqubur, na makaburi, walmashahid, kujenga na mashhad, kwa sehemu na kaburi imejengwa, watu wakawa wafanya ziara zao pale za kibid'a, na ndani yake hufanya shirki wengine, na mara nyingi huwa namna hiyo, watawaghit walashjar walahjar. Kiufupi wakapeleka ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa haula i'taqadu anna at-tauhid bid'ah. Sheikh Al-Fawzan asema na hawa wao waitakidi kuwa tauhid ni bid'a. Na mimi yanikumbusha wale kila siku tauhidi tatu bid'a, tauhidi tatu bid'a, ndo hawa. Yani mtu yaitakidi ile tauhid ndio bid'a, ile shirki anaifanya yeye ile ndio tauhid. Tizama shetani namna gani alivyowapambia. Waweza kumuona mtu ajiita Muislamu, lakini akifika kwenye kaburi akamsujudia yule maiti au lile kaburi akasujudu pale. Mbona bwana wewe wasujudia kaburi? Sasa mimi sijasema yeye ndio yuumba, sijasema yeye ndio toa riziki, sijasema hivi. Mimi naitakidi hadhuru wala nufaishi, lakini nafanya hivi kwa sababu nataka aniombee shafaa mbele ya Allah, sitaki yeye anipe. Wakati ndege mdogo tu aitwa Hudhud amefahamu kuwa kitendo cha sujud ni ibada, hafai kupelekewa isipokuwa Allah. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Hivyo ataka kutuambia wale watu wa saba kule walikuwa mazuka mno wakisema kuwa jua ndo linatuumba, jua ndio linatupa riziki, jua ndio linatufanya ndio huisha na ndio kufisha. Lakini wakaipeleka ibada ya sujud kwa jua, wakaliabudu na kulipelekea ibada pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndege Hudhud akafahamu kuwa kile kitendo alichokifanya ni shirki. Lakini kuna binadamu na akili zake hajui kuwa kusujudu ni ibada, hapelekewi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Enda kwenye kaburi alisujudia. Na hili mtu asikanushe, utaaibika. Sababu siku hizi mitandaoni mwaika kila kitu. Bali sikwambii kaburi tu, binadamu kama wao wanaoishi na wao wanaoitakidi kuwa hawa ni mawalii, wao wazi wazi, mtu amsujudia binadamu mwenzake. Alafu mshaona tanaqudh na akili ndogo ya mshirikina. Yule shekhe wake yule akiwa mgonjwa ampeleka mbio hospitali aende kumtibu, na pengine azidiwe mpaka awekwe maji. Ukimuona hali yake taabani, ametiwa oxygen, katiwa ile sindano ya kuwekwa dawa kama ni maji, amelala hivi taabani. Kisha akifa yule enda kumuomba mponyee, sio fahamu. Yule yule si angejiponya alivyokuwa hai. Mnkwenda wenyewe mkampeleka hospitali mkamtibu mpaka akafa, ama tuseme akajifia. Alivyojifia mkamchukua, mkamuosha, mkamvika sanda, mkenda mkamswalia. Kumswalia wamwombea nini? Wamwombea shafaa, wamwombea Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe, amrehemu, amuingize peponi, kaburi lake lijalie ni raudha min riyadh janna. Mwamuombea. Mkimaliza kumuombea mwamchukua mwenda kumzika, kisha kesho ageuka Mungu.
Kesho moja mbio pale pale mshalijenga lile kaburi, yule yule ambaye nyinyi mlimuosha, mkamswalia, mvike sanda, mkamzika, nyinyi ndio mlimuombea. Na kuna bid'a nyingine mwazifanya baada ya swala pale, mkatia na dua, mkiwaona watu wa sunna hawafanyi hivyo kwa sababu Mtume sana hakufanya na masahaba wake, mwasema angalia maiti zao zapelekwa kama mzoga, haziombewi, hazifanyiwi lolote bwana. Vipi bwana, haombewi? Kumbe mwajua maiti aombewa. Kisha yule yule maiti mliyemuombea pale, mkaenda mkamsomea na Yasin pale makaburini, mkamsomea na Allah kul wallahu 11, mkafanya kila mlichokifanya katika bid'a na dua, mkaomba pia. Kesho yake tu ajengewa mawe pale juu, ageuka yule yule yuwaombwa sasa. Aina al-uqul? Hizi akili zitakuwa ziko wapi hizi? Akili ziko wapi mpaka uje umuombe maiti bwana, ama uombe kupitia maiti? Lakini ndivyo ilivyo kama alivyotaja shekhe, wa haula i'taqadu anna at-tauhid bid'ah, wakaitakidi tauhid ndio bid'a. Tena basi ueneza kweli. Kuna maneno yule Ma'tuh al-Jufri alizungumza pia kuhusu masala haya, kwa vigawanyo vitatu vya tauhid. Bila mimi nikisikiza hivi nasikia kucheka kweli. Na hawa hata ukawaeleza vipi hawezi kuelewa, kwa sababu wakija wakielewa watajua kile wanachokifanya ni shirki. Kwa hiyo wabakie vile vile waseme hatuelewi. Kweli hivi mtu akisema tauhid ar-rububiyya, al-uluhiyya, al-asma sifat, maana yake amemgawanya Allah mara tatu. Kweli ndio maana yake. Yaani ukisema mimi naitakidi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye muumba, ndiye mwenye kutoa riziki, ndiye mwenye kuhuisha, kufisha, yeye ndiye mfalme anayemiliki kila kitu, hana mshirika naye katika hilo. Na mimi naamini kuwa ikiwa yeye ayafanya yote hayo, basi yeye ndiye anayestahili kupelekewa ibada pasi na yote mwingine. Na naamini kuwa Allah ana majina mazuri, sababu ndivyo alivyotueleza katika kitabu chake, lahul asmaul husna. Na naamini kuwa Mola wangu ana sifa nzuri bila shaka. Hebu nielezeni katika maelezo haya niliyoeleza, wewe unaelewa shirki wapi? Sasa nisiposema kuwa nimegawanya tauhid mara tatu, nikataja maneno haya, umeelewa? Basi haya maneno niliyoeleza haya very simple, ndio hizo tauhidi tatu. Kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumba, mwenye kutoa riziki, mfalme wa mbingu na ardhi, anayepeleka, ndio tauhid rububia hiyo. Yani wampokesha Allah katika utendaji kazi wake. Sasa na kusema kwa yeye ndiye anayestahili kuabudiwa, hakuna yeyote anayestahili kuabudiwa isipokuwa yeye, ndio tauhidul uluhiyya. Na ukisema Allah ana majina na sifa nzuri, ndio tauhidul asma wa sifat. Sasa bid'a iko wapi na iko katika Quran na Sunna? Kwani Quran haisemi wala in sa'altahum man khalaqahum la yaquluna Allah. Ukiwauliza hawa washirikina nani aliyewaumba, watasema ni Allah. Tayari washakuwa Waislamu? La. Kwa hiyo wampokesha Allah katika tauhid ar-rububiyya, kisha wakamshirikisha katika ibada. Na ukisema Allah ana majina mazuri, si Qur'an yasema hivyo, lahul asmaul husna. Wa illa basi itabidi kuna kazi. Usitaje nguzo za swala wala wajibatu salata, mtoa wapi? Wapi kuna hadithi yasema arkanu salani kadhaa, wajibatu salani kadhaa, mustahabbat katika swala ni kadhaa, iko wapi? Haikutajwa. Lakini wanaovioni kwa kufuatiliza hadithi za Mtume sallam wakaelewa hayo. Kwa hiyo hapa ndio kusudi sema wa haula i'taqadu anna at-tauhid bid'ah wa ankaruhu ala man da'ahum ilayhi. Kamkemea bana na Bwana usitulinganie. Yoyote anayelingania katika tauhid wakamfanyia inkar. Kwa nini alingania katika hili jambo? Na jamaa, kama kuna kitu cha waudhi ni hii da'wa ya kulingania katika tauhid. Na hili si ila shangaza sana. Yani yule anayekulingania wewe na kukwambia kuwa muombe Allah peke yake, muabudu Allah peke yake, kwa nini umkasirikia wakati ya kulingania katika jambo ambalo ni la sawa kabisa? Kuna ubaya gani ndugu yako Muislamu akikwambia wewe kuwa hakuna anayestahili kupelekewa ibada isipokuwa Allah peke yake? Sioni kuna kosa lolote ndani yake. Lakini hawa wakamfanyia inkar, waabu ala man akhlasa alibadata lillah, na wakamtia aibu na dosari yule anayemtakasia Allah ibada. Waangalie bwana mawahabi wale ndio kuambia muabudu Allah peke yake, pataka tumwabudu nani wewe? Tuende kwa nani mwingine? Kwa fulani na alan. Huwa alafu makasirika. Mkipewa mifano ya kiakili tu makasirika. Ndio haya tuliotaja. Mtu mgonjwa kashindwa hata pumzi hawezi kuvuta, mkamkimbiza mpaka hospitali akatibiwa, kukashindikana, akajifia, mkamchukua wenyewe, kenda mkamuosha, mkamvika sanda. Ingawa pia hapa kuna uongo mwingi. Sikia alivyokuwa yuoshwa ageuka mwenyewe, alikuwa hajafa huyo. Nyinyi mngemletea daktari amtizame vizuri, labda amkuelewe hajafa huyo. Kinasema akageuka mwenyewe. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam, nenda kasome, alioshwa. Hawakusema kina Ali bin Abi Talib kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa aligeuka mwenyewe. Lakini hawatudanganya bwana. Kisha ukasirika tukikataa kuwa wajinga. Kama kuna mtu makhurafi hawampendi ni mtu mjanja katika dini yake, mtu mwerevu katika dini yake hawampendi. Na ndio maana utakuta wale wanafunzi wanauliza maswali ambayo hayajibiki huwa wafukuzwa. Huruhusiwi kuuliza maswali hayajibiki. Yupo kijana mmoja kauliza ili swali, man ahdatha fi amrina hadha, hii man ahdatha fi amrina, hizi bid'a zilizotajwa hapa katika hadithi nzipi? Amuuliza mwalimu. Yule mwalimu amtia huko, ndio wewe haya maswali ya kiwahabi, haya maswali ya kiwahabi. Si hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunataka kujua man ahdatha fi amrina hadha, hizi bid'a zilizokusudiwa hapa na Mtume sallam, nipe mfano, nitolee mfano hai kwa alikusudia Mtume sallam hawezi kusema kitu hivi hivi, kuna watu watazua, ni zipi? Mwalimu kashindwa kujibu. Na usifikirie kisa na kitunga, huu ni mwanafunzi namfahamu, ni mwanafunzi namfahamu. Akawachilia mbali yule mabwana, akaja kule. Nani ndo anaeleza? Yule mwanafunzi akaja kwenye mashindano ya Quran pale. Yuko Witu bado? Yuko Witu kule, markazi yetu ya Witu pale. Asoma kule. Watu wanashindwa kujibu ile swali kwa sababu nyie hamna dini. Dini hiyo gani ya bid'a? Bid'a ni dini gani sasa? Wacha mimi nifuate dini ile ile kuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo haina man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu. Sasa kijana mdogo tu kauliza swali hilo mpaka kajua kuwa hawa hawana jawabu ya hili. Akaachana na wao, si kisa na kitunga. Yuko mtoto ankuja katika musabaka wa mwaka jana Shaaban, sio? Naam. Yuendelea tahfidh pale vitu. Kijana mdogo tu. Kauliza maswali wakati achana nayo. Mwalimu mwenyewe ana jawabu. Mwaulizwa makhurafi, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu, nzipi hizo? Msikia makhurafi, maulizwa tuna watoto. Na mjibu bila falsafa, usipige kona hivi, piga kona hivi. Wewe angalia mtu aulizwa kuhusu maulidi ntoka wapi? Akamwambia Mtume sana alikuwa afunga Jumatatu. Baba, kule nkufunga. Twakuuliza wewe maulidi yantoka wapi? Wajua bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuja Madina mpigiwa matwari. Twakuuliza maulidi ndugu yangu, wachana na hilo. Mwanzo likuthibiti, lakini hilo la hijra achana nalo. Twakuuliza maulidi muntoa wapi? Wajua Abu Lahab Kila siku ya Jumatatu. Twakuuliza maulidi, wewe tuambia Abu Lahab. Tumfanyeje sisi Abu Lahab? Twakuuliza hiyo ibada unaoifanya yatoka wapi? Alafu ikishakuwa ni ibada sasa, yataka utufundishe nguzo zake nzipi, wajibati zake nzipi, mustahabat zake. Kila ibada ina utaratibu wake katika dini. Sasa huu utaratibu umesomeshwa na mtume yupi? Mtume Muhammad sana akusomeshwa. Tafuteni mtume mwingine kama yuko basi. Kuna mtume gani aliyowafundisha ili jambo mnalolifanya? Wala moja upate jawabu. Basi inna wajadna abaana kadhalika yafalun. Na hapa ndio tuingie katika muktadha wa shahadati anna Muhammadar Rasulullah. Sema ta'atuhu wa tasdiquhu, kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam na kumsadikisha. Ukishatamka anna Muhammadar Rasulullah, kuna mambo yanayokufuata ya wajibu. La kwanza ta'atuhu, kumtii kwa yale maamrisho alikuja nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja na maamrisho, akakwambia wewe fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Wa tasdiquhu, na kumsadikisha, sababu amekuja na habari za kweli kabisa. Akatueleza kuhusu mambo yaliyopita huko nyuma kwa wahi kutoka kwa Allah. Akatueleza mambo yatakayotokea siku ya kiyama, akhira, kuhusu mambo ya pepo na moto, mengi tu ameeleza. Kwa hiyo wajibu juu yetu tumsadikishe katika habari za kuja nazo. Watarku manaha anhu, na kuacha kile ambacho mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amekikataza. Amekataza jambo fulani, wachana nalo, halina khairi na wewe. Waliktisaru ala al-amali bisunnati, na mtu akatosheka kutendea kazi sunna zake, mwenendo wake, mfumo aliyotuachia, njia aliyokuja nayo, wewe ukatosheka na ile njia aliyokuja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa tarku ma adaha min albid'i wal muhdathat. Katika muktadha wa shahadatu anna Muhammadar Rasulullah ni wajibu kuachana mambo ya bid'a na mambo ya uzushi. Kwa anayefanya bid'a huyo ana upungufu katika kutamka kwake anna Muhammad Rasulullah. Hatukwambii kuwa shakuwa kafiri, lakini ana upungufu mkubwa, kama vile iman yazidi na yapungua. Sasa ikiwa kile anachokifanya katika bid'a ni mukaffira, bimaana kwa mfano kuabudu makaburi, sasa hii itamtoa katika Uislamu, iyadhan billah. Kuna mtu akataa kuwa kuabudu makaburi ni shirki, hata wao wanaoabudu wasema sisi hatuabudu, wajua kwa tukisema tuabudu sisi hapa tutoka, kwa hawasemi wao ni shirki. Sasa sisi na tutazungumza hapa mbele. Wa taqdimu qawlihi ala qawli kulli ahadin, katika muktadha wa shahada na Muhammad Rasulullah ni kutanguliza kauli yake juu ya kauli ya mtu yoyote mwingine. Ikaja kuwa hii ni kauli ya mwanawachuoni na haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukawa utatanguliza maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya maneno ya mtu yoyote yule, kaina man kana. Ikiwa Ibn Abbas radhiyallahu anhu asema yushiku an tanzila alaykum hijaratun min as-samaa aqulu lakum qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa taquluna qala Abu Bakr wa Umar. Sasa ikiwa maneno haya yazungumzwa kuhusu Abu Bakar na Umar, Ibn Abbas asema nachelea karibuni mtateremshiwa mawe kutoka juu muadhibiwe nyinyi. Mimi nawaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, nyinyi mniambia Abu Bakar na Umar wasema. Sasa ikiwa Ibn Abbas asema maneno haya kuhusu Abu Bakar na Umar radhiyallahu anhuma, na hawa ni katika wale al-khulafa ar-rashidun, kefu mtu mwingine asiyekuwa wao mimbabi aula. Kwa huo ndio muktadha wa shahada ya la ilaha illa Allah, na huu tuliotaja sasa hivi ndio muktadha wa shahada anna Muhammadar Rasulullah. Khamisan, nawaqidhu ash-shahadatayn. Jambo la tano ambalo ndio la mwisho tutakaloligusia hapa ni vichanguo vya shahada mbili. Kama sikukosea hapa tuliwahi kusoma risala nzima Sharh ya hizi nawaqidh al-Islam, na pia labda atakuwa Sheikh Abu Hashim ashasomesha. Nasema hivyo kwa sababu nikianza kushambua moja baada nyingine hapa itachukua muda. Kwa nikichukulia kuwa mshasoma, bimaana nitasoma tu hapa juu nieleze kidogo kisha tuende mbele. Muonaje? Tukianza kushambua tutaanza na ya kwanza peke yake leo. Tachelewa. Na nyinyi mshasoma kwa sababu Nawaqidh al-Islam ni risala mustaqilla yasomeshwa. Alhamdulillah. Kwa mimi nitawakumbusha tu ikiwa kuna kitu chahitajika kutajwa nitakitaja. قال الشيخ الفوزان حفظه الله تعالى: هي نواقض الإسلام. نواقض الشهادتين هي نواقض الإسلام، ni vile vichanguo vya Uislamu. لأن الشهادتين هنا هما اللتان يدخل المرء بالنطق بهما في الإسلام. Hizi shahada mbili ndizo ambazo mja akizitamka huingia katika Uislamu. Wanutqu bihima i'tirafun bimadlulihima, na yoyote anayetamka shahada la ilaha illa Allah na Muhammad Rasulullah, bimaana amekiri ndani ya moyo wake yale miongozo yanayokuja chini ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, bimaana yale maana yaliyoko ya kukanusha ibada kwa asiyekuwa Allah na kuthibitisha ibada kwa Allah peke yake, na maana yaliyoko katika anna Muhammad Rasulullah, yeye ameyakiri na kuyakubali. Waltizamun bilqiyami bima taqtadiyanihi, kadhalika kulazimiana na kuyatekeleza yale ambayo yawajibishwa na shahada hizi mbili. Miongoni mwake min adai sha'air alislam, kutekeleza sha'air za Uislamu kama vile swala, zaka, saumu, hija na nyinginezo katika sha'air za Uislamu tekeleza. Fa idha akhalla bihadha aliltizam, ikiwa atakuwa na mapungufu au atawacha kutekeleza hivi ambavyo vyamlazimu yeye kulazimiana navyo na kuvitekeleza, faqad naqadha at-ta'ahud alladhi ta'ahada bihi hina nataqa bishahadatayn, ni kama amevunja ule mkataba, amevunja ule mkataba na ahadi aliyoichukua alipoitamka shahada, alipotamka shahada hizi mbili. Kwa hiyo uliposema ashhadu an la ilaha illa Allah, maana yake nini? Maana yake ni kuwa umewacha vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah ukaelekea kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Sasa pale unapoipeleka ibada kwa asiyekuwa Allah, itakuwa huu mkataba na hii ahadi uliyochukua hapa ushaivunja, haujakuwa mkweli katika utamkaji wako. Umepafahamu vizuri? Kwa mfano ukatamka shahada anna Muhammad Rasulullah, kisha ukapewa habari iliyothibiti kutoka kwa Mtume sallam kwa sababu mimi siamini, sikubali hapa maneno ameyazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe wayakataa, wayapinga, utakuwa hapa hujamsadikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo si mkweli wewe katika utamkaji wako, na hii itakuwa ni sababu ya kufanya nini? Kuuchangua Uislamu wako. Umeelewa vizuri? Tayeb, asema wanawaqidul islami kathiratun, vichanguo vya Uislamu ni vingi mno. قد عقد لها الفقهاء في كتب الفقه بابا خاصا سموه باب الردة. Fuqaha wameweka mlango hasa katika vitabu vya fiqh waitwa mlango wa ridda, na hapa chini wakazungumzia vichanguo vya Uislamu na ahkam zinazofungamana na yule anayevifanya vichanguo hivyo. Tuenda vizuri hapo. Kuna watu wafanye istihza, hasa wal-khurafiyun wafanye istihza na wale wanaozungumzia nawaqidul Islam, wakaona kana kwamba Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala al-Imam al-Mujaddid Amekuja na jambo geni kuwa huyu bwana mimi nishamsikia Ali al-Jufri yule, kuna clip moja yazungumza asema nawaqidh al-Islam nao ايش hadha wudhu, yanafanya istiza al-Jufri wal-Jufri ma'tuh, asema kuwa anayezungumza vitanguo visema kwa nini udhu? Twasema kama vile udhu watanguka kwa vitanguo vya udhu, kadhalika Uislamu si kabila. Kabila lako utabakia nalo uwe utakavyokuwa, uwe mnasara, uwe muislamu, uwe mpagani, kabila lako litabakia lile lile, halibadiliki. Lakini dini ya Uislamu si kabila. Dini ya Uislamu ukiichezea utatoka katika Uislamu, iyadhan billah. Kwa mfano mtu akachukua msahafu, nawape mfano wa wazi ni muelewe, kwa wale ambao bado wanashakashaka kwa kuna kitu chaitwa nawaqidhul Islam, akauchukua ule msahafu iyadhan billah, akaingia nao chuoni, kautupa chini au kojolea. Uislamu huyo Asia hautoki kwenye Uislamu, ukiingia wewe utoki tena. Sio sema la ilaha illallah yeye, hata ukasema la ilaha illallah mara laki kisha ukaukojolea msahafu, wallahi wewe ubaki katika Uislamu, watoka katika Uislamu. Wacha hili kubwa, uchukue ule msahafu kaweka chini yako, kaukanyaga na miguu yako, watoka katika Uislamu. Huu mfano nakupa, na kuna mangapi na mangapi mja akiyafanya ni sababu ya yeye kutoka katika Uislamu, iyadhan billah. Mengi tu, mengi tu. Naweza kukwambia wallahi fuqaha wametaja mambo ambayo wewe pengine labda hata katika akili yako hujafikiria kwa hiki pia chatangua, ni hiki pia chatangua. Kwa madhhabi ya Abu Hanifa, ukifanya tasghiri ya masjid, tasghir masjid, ukisema musayjid ni ridda, kwa sababu ndani yake kuna ihana wa udharau msikiti. Na sisi tushawasikia mara ngapi baadhi ya hizbiyun au wazungumza kuhusu salafiyin, kwa sababu misikiti ya masalafi wasema midogo, kijimsikiti kidogo, kijimsikiti. Sasa msikiti ule yeye hajui ametamka maneno ambayo wako katika fuqaha wanaosema kuwa maneno haya kuyatamka ni ridda. Basi kijimsikiti kile kina safu mbili tatu, kijimsikiti, si msikiti ule, aabudiwa Allah pale ndani, lakini ukaudharau ule msikiti. Wasema kuwa hii ni katika njia za kurtadi, mtu yotoka katika Uislamu, iyadhan billah, kwa sababu atakuwa amedharau jambo lilotukuzwa katika Uislamu ambao ni msikiti. Sasa fikiria wewe, imefikia hali mpaka baadhi alfuqaha kusema maneno ya hatari kama hayo. Sasa sikwambii haya tutakayoyataja hapa ambao ni makubwa yako wazi. Sasa wewe unayefanya istiza na kuwa kuna masala ya kila siku na waqidh na alafu kuna jambo wapenda kusema hawa kuwa hawa hawana mazungumzo mengine, hawa bid'a ni shirki nini. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kila Ijumaa alikuwa akirejelea kitu ambacho alikuwa hakina maana kukisema, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala, katika khutbatul haja. Lakini tusema kwa sababu haya madhambi ni ya hatari, twahitaji kujikumbusha nafsi zetu kila wakati ili tujiepushe nayo, ili tujiweke kando nayo. Na yule ambaye haizungumzi tauhid, haizungumzi shirki, wewe mwangalie ile hali yake alionayo, utamkuta amevama katika bid'a na shirki wal iyadhu billah, na hajui hilo. Qala Sheikh Al-Fawzan, wa ahammuha 10 nawaqidh. Vichanguo vya Uislamu ni vingi. Miongoni mwa hivi vingi kuna yale ambayo ni muhimu zaidi kuyajua haya 10, kwa sababu mara nyingi yatokea, na ndio maana Imam al-Mujaddid akayachagua haya 10. Maana yake kuwa hakuna vingine, viko vingi vichanguo, lakini haya 10 akayataja kwa sababu ndiyo mara nyingi yatokea. ذكرها شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى في قوله. Kwa kaanza kutaja kichanguo cha kwanza, ashirku fi ibadati llah. Qala Allah ta'ala, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha.
Kufanya shirki katika ibada. Akatoa dalili, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wa qala ta'ala innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljannata wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Al-Imam al-Mujaddid rahimahullah katika Kashf ash-Shubuhat amezungumza maneno mengi mazuri sana ambao ukimuuliza yeyote katika hao wanaofanya hivi vitu hivi, kama mfano wa hii kupeleka ibada si kwa Allah, hawezi kujibu maswali. Mfano wewe muulize ibada nini, kisha muulize na shirki nini. Ukimpata mtu yeyote ambaye wafanya shirki hataki kukubali, we anza na msingi. Kwani wewe waelewa ibada ni kitu gani? Kwa sababu hajui ibada ni nini, ndio maana ampelekea siku Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kama angelikuwa yajua hii ni ibada, basi atajua moja kwa moja anachokifanya ni shirki. Kisha muulize shirki ni kitu gani? Hebu ieleze shirki ni nini. Akieleza ibada sawa sawa na akaieleza shirki sawa sawa, kisha ndio kile kitendo anachokifanya sasa muulize, hii si ibada hii? Je, kumpelekea asiyekuwa Allah hukumu yake itakuwa nini? Lakini utampata kuwa mwanzo ibada hajui nini, pili hiyo shirki yenyewe hajui kitu gani, na ndio maana akaangukia kwenye dhambi kubwa kama hii. Kisha akataja mfano wa minhu adh-dhabhu li ghairi Allah, katika ushirikina kumchinjia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa naomba nifafanue kidogo. Kumchinjia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala yawezekana kuwa hivi. Kwa mfano, akachinja mnyama na akataja jina la Allah, bismillah, Allahu akbar, yachinja, lakini nia yake yeye ni kujikaribisha kwa maiti, ili yule maiti amridhie yeye, amuombee shafaa. Kwa yeye wachinja, iwataja jina la Allah, lakini nia yake achinja kwa ajili ya kumridhisha yule maiti. Hukumu yake hapa ni shirkun akbar, kwa sababu kinachotizamwa ni kile kilichosimama katika moyo wako, katika nia. Wewe umefanya kwa ajili ya kumaadhimisha huyu aliyekufa hapa, maiti. Hata ukasema bismillah Allahu akbar haikusaidii chochote. Hii iko wazi, ta'dhiman. Na kuna yule anayechinja akataja jina la Allah, lakini achinja kwa kuogopa yule kule adhimisha, huyu aogopa shari ya yule ambaye achinja kwa ajili yake. Kwa mfano, kuna watu akishajenga nyumba yake, akimaliza kujenga nyumba aogopa majini wasije wakaja wakamsumbua katika nyumba yake mwenyewe mpya, hataki kusumbuliwa, atakulala salama. Kwa hivyo wafanyaje? Asema mimi nachinja kwa jina la Allah, lakini nia yake aogopa shari ya nani? Ya wale majini. Kwa hivyo achinja ili wale majini wale wamuonee huruma, wawe wapole kwake, wasimfanyie kitu. Sawa, akachinja pale, hata akataja jina la Allah. Hadha shirkun akbar, hii ni shirki kubwa, kwa sababu achinja kwa hofu ya kumwogopa jini. Au mtu amepandisha majini, yule jini asema mpaka munichinjie mimi. Tena aweza kukwambia na ukichinja usisahau kusema bismillah. Kufanya mjinga kweli kweli. Na wewe ukaenda kutafuta kuku mweusi, sijui kuku rangi tatu, wewe watafuta. Hana haja ya mambo makubwa, akikuona kuangalia, jo, nikimwambia mbuzi huyu hawezi. Wewe kuku tu, wewe wafaa kuku. Make wewe kuku kikwambia mara moja utakwenda kununua utachinja. Kwa hiyo wewe wachinja usema bismillah Allahu akbar, lakini umechinja kwa kuogopa shari ya nani? Ya yule jini, ili akuondokee. Hii ni shirki kubwa. Ukifanya hivyo watoka katika Uislamu. Hata ukasema kwa mimi lakini naswali swala tano, la in ashrakta la yahbatanna amaluk, amali zako zote zaharibika. Na usipotubia kabla hujafa wewe, Wallahi wenda motoni milele kwa kitendo hiki. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna, haram kuingia peponi. Aina ya tatu, achinja kwa jina lisilokuwa la Allah, na hii ni chache sana kutokea, hasa kwa mtu aliyevaa kanzu. Achinja kwa jina la yule jini kwa mfano anamuogopa, ama yule wali anayemuitakidi alizikwa pale, au kwa jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama al-Hussein, ama Fatima, ama Ali radhiyallahu anhum. Ana kwa jina la fulani, kama vile manasara achinje kwa mfano kwa jina la Isa alayhi salatu wassalam. Sasa hiki kichinjo hiki aslan tangu na mwanzo ndani yake nini? Kuna shirki, mpaka katika kutamka wakati wa kuchinja ni shirki moja kwa moja. Kwa hiki ni kichinjo cha ushirikina ambacho kiko wazi, pia chamtoa mtu katika Uislamu, ayadhan billah. Hapa sasa kwenye kuchinja hapa, atakikana mja anapochinja ataje jina la Allah subhanahu wa ta'ala, na ikiwa ni kichinjo cha ibada akusudia kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ikiwa kwa mfano umeweka nadhiri kwa Mola wake kuwa nitamchinjia, nitachinja, nitatoa sadaka kwa Mola wake, thawabu zake zipate kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Najua hapa kuna masala ambayo mara nyingi yaulizwa. Je, nikichinja mimi kwa mfano kwa ajili ya wageni wangu, wamekuja pale wageni, nataka kuchinja ili watu wale nyama, hiyo ni dhabh mubah. Sheria imetasahal katika hili na kukupa nafasi, kwa sababu kumkirimu mgeni ni katika ibada. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu. Kwa ukasema kwa mfano mimi nachinja, au nachinja kwa ajili ya kuuza nyama, kwani utamla vipi yule mbuzi bila kumchinja? Si lazima umchinje, kwa kutaja jina la Allah kisha uchinje ni mubah, kisha watu watakula tu pale. Kwa hiyo hii haihusiani na mambo ya shirki, ni dhabha ambayo ni mubah. Wengine wasema kuwa mimi sawa sichinji kwa ajili ya kuogopa jini wala nini, nyumba mpya nachinja kwa ajili ya Allah ili anilindie nyumba yangu. Tusema pia ina makosa hii. Kwa nini? Kwa sababu wachinja kwa malengo na faida ya kidunia. Yani wewe wataka Allah akupe hili jambo la kidunia tu la kukuhifadhia nyumba yako wewe, si kwa ajili ya thawabu ya akhira. Kwa ulama wakasema hili ni mtu ajiepushe nacho kichinjo kama hiki, na pia ndani yake kuna kujifananisha na hao wanaochinja kwa ajili ya siku Allah subhanahu wa ta'ala. Taib, ni faini waweza kutoa sadaka yoyote nyingine au kukatazwa, lakini pia isiwe watoa kwa sababu ya faida ya nini? Ya kidunia. Kuna watu akili zao ni dunia tu. Yawezekana kuwafanya amalul akhirah, lakini malengo yake ni dunia. Na ndio Imam al-Mujaddid rahimahullah ta'ala akaweka mlango mzima katika kitabu Tauhid kuzungumzia suala hili la hatari sana. Yawezekana kuwa wewe wafanya amali za kheri, lakini nia yako ni kuwa Allah akupe faida za kidunia. Kwa utapata faida za kidunia, lakini kesho akhira huna chochote. Na hili Allah subhanahu wa ta'ala amezungumzia katika sura Hud, man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Kwa amali zake yazifanya kwa ajili ya nini? Dunia. Man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha, atalipwa hapa amali zake hapa hapa duniani. Wa hum fiha la yubkhasun, wala hatadhulumiwa chochote na Mola wake subhanahu wa ta'ala. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, iyadhan billah. Kesho akhira, kwa sababu ya nia yake kwa yeye alikuwa hana haja na akhira, malipo yake ni moto, iyadhan billah. Kwa hiyo lazima mtu achunge sana kile anachokinuia wakati anapofanya ile ibada anayoifanya. Qala kadhabhi liladrihati, mfano wa vichinjo vya kishirikina, kuchinjia makaburi, au dhabhi liljinni, au kuchinjia majini. Kachinja kwa ajili ya kuzuia shari ya jini, aogopa bwana atanipata na shari, na jini lishasema kuwa nataka damu, usipochinja wewe basi. Na huu mfano mnao hai hata katika jiji hili la Mombasa.
Mwakumbuka vizuri watoto walivyovamiwa ile skuli inaitwaje, Mbaraki Girls, eh? Primary school, ni primary secondary. Walivamiwa wale na majini, wakawa watoto wapandisha ujini, mara pandisha yule, mara pandisha. Nakumbuka alikuwa zogo kweli kweli. Sasa badala ya watoto kusomewa ruqya sharia, wakaja jamaa na kondoo zao, wakasema huku bwana, sisi bwana, mila yetu sisi, kweli ni mila yenu, lakini hii si dini ya Uislamu. Mambo haya yakitokea bwana huwa twachinja. Sallallahu alaihi wasallam. Jamaa wakachinja. Kile kichinjo ni shirkun akbar, sababu wachinja kuwaridhisha wale majini ili wasiwasibu wale watoto kwa yale wanaoyaogopa. Kwa ni mambo yatokea watu kuchinjia majini. Thania, man ja'ala bainahu wa baina Allahi wasa'ita yad'uuhum wa yas'aluhum ash-shafa'ata wa yatawakkalu alayhim fa innahu yakfuru ijma'an. Na hapa atakatufahamu vizuri Imam al-Mujaddid kila akizungumza mara nyingi hapa katika hizi nawaqidh asema ijma'an, kwa sababu haifai kumkufurisha mtu kwa jambo ambalo halina ijma' bi'ainihi. Si mafahamu? Kwa mfano tariku sala, sisi tuamini kuwa tariku sala ni kafir, lakini je, hakuna ikhtilaf min ulama katika masala? Je, tariku sala kasalan ni kafir au si kafir? Wamekhtalifiana ulama, sio? Kwa hiyo katika suala kama hili huwezi kumkufurisha mtu biainihi. Mafahamu sio? Wewe waweza kuitakidi kuwa tariku sala umuman ni kafir, sawa, lakini kuishukisha hukumu kwa fulani kwa sababu ni masala ambayo ni mukhtalafun fihi baina ulama, huwezi kuishukisha hukumu kwa mtu fulani kwa jina lake. Lakini kama masala ni kwa ijma', hii sasa yajuzu kumkufurisha mtu biainihi ikiwa atalifanya lile jambo ambalo ni kichanguo katika vichanguo vya Uislamu. Umefahamu hapa? Ndio hili umuhimu wa neno kafara ijma'an. Na hapa tizama makini hapa, sema man ja'ala bainahu wa baina Allahi wasait. Hadha huwa halu ubad al-amwat. Hii ndiyo hali ya wale waabudu wa maiti na makaburi. Yattakhidhuna al-awliya was-salihin wasait 'inda Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa wachukulia wale wanaowaomba kuwa hawa ni watu wa kati na kati baina ya sisi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana wakiulizwa, mbona nyinyi bwana mwenda kuabudu makaburi? Wasema sisi hatuabudu makaburi, sisi tutawasali tu. Sio fahamu. Kwa mfano tuchukue, nyinyi bwana mwapeleka ibada kwa asiyekuwa Allah, sema mimi sifanyi chochote, namsujudia tu. Sielewa. Wewe bwana, hii ni ibada wampelekea asiyekuwa Allah. Sema mimi namsujudia tu, kwani kusujudu kuna makosa? Ndio ibada hiyo. Sasa huko mnakokuita nyinyi kutawassal, ndio hivyo mnavyofanya, mwaingia kwenye shirki walioingia ndani yake Makuraish waliolinganiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio ukaona wachinjia wale maiti, kuwekea nadhiri ili wawaridhishe, wasema wao watawaombea shafaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wanapoambiwa kuwa hiki kitendo mnachokifanya ni shirki, wasema la, hawa ni watu wakati baina ya sisi na Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi hatuitakidi kuwa hawa waumba au watu wa riziki ama wapeleka ulimwengu. Sisi tunachokifanya ni kuwachukulia wao ni watu wakati na kati baina ya sisi na Allah subhanahu wa ta'ala, wafikisha kwa Allah mahitajio yetu tunayoyataka. Sasa sisi tuwaambia hii ndiyo shirki kubwa yenyewe ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alieleza akasema, walladhina ittakhadhu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Allah kawajibu asema, inna Allaha yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kaffar. Akamuita ni muongo mwanzo, kwa sababu Allah hajamwamrisha hivyo. Kwa hivyo wale waabudu wa makaburi, maneno yenu Allah asema kadhibun, ni muongo mwanzo, tena kafar, mwingi wa kukufuru. Kile kitendo ni cha makosa.
Sasa mtu aweza kuuliza, lakini hii shirki yaingia na vipi hapa? Shirki yaingia vipi hapa? Mimi nishawahi kueleza hapa, lakini naeleza tena muelewe. Sababu saa nyingine unaweza kuuliza, sasa vipi vipi ni shirki? Kweli iwenda pale kaburini kwa mfano, asema bwana nenda ukaniombee mimi mpate mtoto. Unaelewa? Sasa yeye hamuombi yule, lakini waomba kupitia kwake. Unaelewa vizuri? Sasa nyinyi mwamtia vipi kwenye shirki? Nafikiri nitamalizia hili tu nikilieleza. Hii ni shirki kwa namna hii, kwa sababu yule maiti umempa sifa ya kuwa yeye ni as-sami' kama vile Allah ni as-sami'. Kivipi? Sababu watu wengi hawajui kuwa hii shirki ya kuomba maiti au kuomba kupitia wasita wa sanamu, sijui kama wenyewe hawaabudu sanamu, waabudu yule mtu ambaye katika sura ile sanamu. Ni kama huyu anaabudu kwenye makaburi, lakini tofauti ni kwa huyu ameweka sanamu na yule amekwenda direct kwenye kaburi. Na lile kaburi ukienda kuomba pale pasi na Allah au kupitia pale, pia umelichukulia lile kaburi sanamu, kama alivyosema Mtume sallam, la taj'al qabri wathanan yu'bad. Kivipi umempa sifa as-sami'? Hawa ubadul qubur wanaosema hao maneno kuwa mimi naomba kupitia kwa huyu maiti. Kwa mfano wamekwenda 100 pale, watu 100, kila mmoja atoka nchi yake. Mfano nakupa iftiradhi. Kwa mfano kuna kaburi tuitakidi kwa huyu ni mtu mwema, atatufikishia sisi maombi yetu kwa nani? Kwa Allah. Si ndio itakidi hivyo? Tayib. Wakaja watu 100, 100 wengi, 10, tuwape 10. Mmoja azungumza Kiingereza, mwingine azungumza Kijapani, mwingine Kichina, mwingine Kiswahili, mwingine Kiarabu. Wa Indonesia pia wako wengi wanaofanya habari hizi, mwingine Kiindonesia. Kiufupi ukihesabu pale kuna lugha ngapi? 10 tofauti. Wakaja wakati mmoja kwa yule maiti, huwa waambizana vipi? Bwana wewe ngoja mwanzo mmalize yangu kisha wewe ndio utaingia. Wasema hivyo. Kila mmoja azunguka pale apeleka maombi yake, mimi nataka unifikishie hili, sio? Sasa niwaulize swali. Wakati nyinyi watu 10 kila mmoja aomba kwa lugha zake tofauti tofauti kwa wakati mmoja, yuwajua huyo maiti mnaoyaomba? Wasema kila mmoja bwana kwa nia yake, sio? Alivyokuwa hai huyo maiti hapo, hata shule hakwenda, alikuwa yajua Kiswahili tu, na kama nsoma madrasa ajua na Kiarabu kiasi. Ankuja Mjerumani azungumza Kijerumani, wao waamini kuwa akifikisha ile majumbe yake pale yeye atafikisha. Ikiwa hai angelikuwa hamuelewi, atakamkalimani, atamuelewa baada ya kufa. Sasa bado na huyu waomba kwa lugha tofauti na huyu tofauti na kwa wakati mmoja huu, na waamini kuwa yuwasikilia, yuwasikiliza yale maneno na atayafikisha. Twasema nani ambaye ana sifa hii? Nani ambaye ana sifa hii peke yake? Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye aliyetuambia, ya ibn Adam, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasaluni fa'ataitu kulla wahidin mas'alatahu ma naqasa dhalika min mulki shay'a. Ni Allah peke yake ndiye anayesikia lugha mbalimbali kwa wakati mmoja, kwa kila mmoja anayezungumza chochote wanachokisema. Allah peke yake ndio yajua mahitaji ya watu wote wakizungumza kwa wakati mmoja. Sasa na lugha ziwe tofauti, Allah yajua. Sasa wewe umempelekea kiumbe sifa ambayo ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mshaelewa shirki yaingia vipi hapa? Hiyo ndio shirki sasa hapo. Ndio maana wakaambiwa hao washirikina, kwa sababu wamepeleka sifa ya as-sam' ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa huyu kiumbe dhaifu. Wallahi angelikuwa hai. Wakaja watu wawili wanaozungumza lugha yake, wagombana, kila mmoja akazungumza kwa wakati mmoja, we bana, mmoja mmoja bana, sasa nitawaelewa vipi mimi? Hapo yuko hai, eh? Hata kama ni mtu mwema kiasi gani. Mkaja wawili, mimi nilikuwa naambia na sikubali, atawaambia nini? Nini?
Nyinyi mtaka niamue kesi yenu, nyamaza, asema wewe, wasemaje? Na wewe wasemaje? Elewa. Hapo yuko hai. Lakini akifa ashageuka Mchina, Mjerumani, Mfaransa, Mwingereza, Mswahili, taja lugha yoyote yeye aielewa. Basi akifa kageuka Mungu huyo. Kuna ule mmoja afanye istiza, asema alivyokuwa hai naweza kumwambia niombee dua, kwa sababu hii imethibiti, sheria imekubali. Masahaba wakija kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ud'u Allah li bikadha wa kadha, na Mtume sallallahu akiwaombea. Na Umar bin Khattab radhiyallahu anhu arda akamtanguliza al-Abbas ammi yake Mtume sallallahu kuwaombea dua kwa ajili ya mvua, jambo alimfanya salaf. Asema vipi itakuwa yafaa akiwa hai? Si akiwa hai yuko pale wamuona, wamwambia yuelewa wazungumza nini. Akishakufa khalas, basi akifa ndio ashageuka Mungu. Twasema ehe, hicho kitendo mnachokifanya mmemgeuza Mungu maiti. Na hili lao kama mtu angetumia akili tu ya kuzaliwa. Wewe angalia kwa mfano, yule maiti amewekwa pale, ashafungwa fungwa sanda na nini. Kweli wewe ukiingia katika ile kile chumba waweza kufikiria kumuomba yule mtu? Waweza kufikiria hata kumuomba kupitia kwake? Hili jambo hata haliingii kwenye akili yako. Lakini mbona akishatiwa kaburini tuageuka, yaweza kuomba kupitia kwake? Kwa mmeelewa shirki yaingia vipi eh? Naam. Shirki yaingia hapo sasa. Kuwa wao wamempa sifa. Na kibaya zaidi sasa, kule waliko wakapatwa na shida wakasema ya Badawi, ya Jailani. Hiki kibaya zaidi sasa, kiko wazi zaidi. Kuwa yuamini kule aliko yule Badawi amsikia. Yuko Misri huyo Ahmad al-Badawi, mumjua? Ni maghrum mmoja, maghrum, unajua mtu maghrum? Maghrum yani mwenda wazimu. Alikuwa mwenda wazimu, matu mwenda wazimu, majnun. Misri kule. Sikwambii mimi ndio nasema, wao wenyewe waeleza alikuwa akikojolea watu. Sheikh Sutuh umita, yani alikuwa akikaa kwenye nyumba juu, akipita mtu amkojolea. Ana mkojo mwingi, ama alikuwa na mageleni ya maji hunwa, watu wakipita tu yako tayari. Katika karamati zake aliingia msikitini Ijumaa, akakojoa mbele za watu, akainua nguo akakojoa, kisha akatoka kuswali na hakufanyika chochote. Sasa kule kutofanyika chochote kule ndo amekuwa wali. Sababu lau kama ingelikuwa si wali Allah angemwadhibu. Umeelewa? Sijui ukafanya hivyo tu. Makweli waweza kukojoa hapo kaenda zako, hakuna kitu kinkupata, ndio ushakuwa wali. Sasa huyo wataja karamati zake, moja ni hiyo. Kakojoa msikitini, alipomaliza kukojoa shuru huyo akasimama kaenda zake, wakamwangalia, je ataadhibiwa ama adhibiwi? Hakuadhibiwa, basi huyu wali huyu. Na katika karamati zake ikarekodiwa hiyo, alikuwa akikojoa msikitini Ijumaa. Ndio mimi nikimuita hivyo huwa akasirika, nasema wali kikojozi. Wali yani yeye karamati zake kojoa kojelea watu, sijui afanya nini, kojoa msikitini. Na katika watu ambao hawatumii akili zao katika kuelewa kile cha sawa na cha sawa, mimi sijaona kama al-khurafiyun sufia. Sasa wao hawapendi wewe ukiwa mjanja mjanja. Akikwambia kuwa fulani aliambiwa mbona unkufa kabla kusilimu, akaamka akapiga shahada kisha akafa tena, wewe wafaa uamini wewe. Yani kuwa mjinga mjinga tu. Ukimwambia hii ya khalifa Quran na sunna ya Mtume sallam ya wazi, hapa ndo utasikia maneno apinga karamat. Twapinga ujinga. Hamwezi kutula ujinga bwana. Masalafi tuna akili zetu sana, alhamdulillah. Hakuna salafi mjinga mjinga. Watu kila siku kwenye madarasa, kwenye mihadhara wasikilize, wote kumfanya mjinga. Utafanya wajinga watu ambao hawaketi kusoma, wao utafanya wajinga. Lakini huwezi kuniamkia we, hata mimi hapa nikaja hapa na wanafunzi wako mbele yangu kule, nikaja nikasema jana nilikuwa naruka, watajua huyu atakapelekwa Potrizi. Shekhe wetu leo kidogo zimepiga shoti. Wewe waruka, wewe ni nani? Mimi naruka bwana. Nilikuwa naruka ninazunguka Mombasa nzima na nabeba inaitwa nini? Fagio nikautia chini hivi nikaruka. Ama mkeka, nitandika mkeka nikaruka. Nikamwambia wewe akili zako zaanza kurudi nyuma sasa.
Hakuna mtu atakusadikisha kwa ujinga wako kama huo. Kisha usingizie wewe huamini Allah yaweza kufanya. Naamini Allah yaweza kufanya, yuwaweza kufanya zaidi ya hayo, lakini wewe mrongo. Hili lako ni mrongo wewe. Na hasa ukimwangalia umkuta mtu mwenyewe khurafi kweli kweli, khurafi yani khurafi, jitu la bid'a, jitu la nini, haliko katika misingi ya sunna. Awe wali wa kutoka wapi huyo? Hadha wali min awliya shaitan. Allahu almusta'an. Ha jamani, nimeshindwa kuzimaliza zina wakati, tutaendelea inshallah katika kikao kitakachokuja, kwa sababu kuna mifano hai mingi inahitajika yapigwe ili watu waelewe, ama sivyo hatutaelewana hapo. Tutakuwa nazungumza juu juu tu, nazungumza na nawapa mfano ambayo yatokea kweli na watu wafanye, ili mjiepushe nayo, na Allah tuhifadhi kutokana na mambo haya yanayopeleka mtu katika kuingia kwenye kufuru, iyadhan billah. Sallallahu yuthabbitana alhaqi hatta nalqahu wa radin anna. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.